Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imetiliana saini na ubalozi wa Sweden kwa ajili ya kusaidia sekta ya elimu nchini. Akizungumza mara baada ya kutia saini mkataba wa kusaidia Zanzibar katika sekta ya elimu, waziri wa wizara hiyo Simai Mohamed Saidi amesema msaada huo utasaidia katika skuli za msingi ambazo zenye uchakavu wa majengo, uhaba wa vifaa pamoja na kusaidia walimu wenye kiwango kidogo cha elimu.
Ubalozi wa Sweden kwa msaada huu ambao wa dola milioni 5.4 utaenda moja kwa moja katika sekta ya elimu kuanzia mwaka huu 2022 21 22 kuelekea mpaka 25 26. Lengo kubwa ni kusaidia skuli zetu za msingi na maandalizi, hasa katika kuhakikisha kwamba kwanza tunaweza kufanya tathmini za skuli juu ya mahitaji wanayotaka kutoka kwenye masuala ya vitabu, lakini pia kuangalia katika wanafunzi wenye mahitaji maalum, lakini pia katika kujua jinsi ya utaratibu, kujua walimu gani na masomo gani wanahitajika sehemu gani. Kwa Kiingereza tunasema deployment. Kwa hili litatusaidia sisi moja kwa moja, lakini pia fedha hizi hazipatikani kwamba unapopewa zinaingizwa moja kwa moja. Tunaita ni result based, kwamba kuna mambo tutakuwa tufanye kama upande wa serikali, tukifanikiwa ndio fedha hizi pia na sisi tunakuwa tunapata mkono wa kuzingiza na tuweze kuzitumia.
Amesema serikali ya Sweden iko mstari wa mbele katika kusaidia nyanja mbalimbali ili kuona nchi inapiga hatua kimaendeleo. Sambamba na hayo, amefahamisha kuwa upatikanaji wa msaada huo utasaidia kuimarisha masuala ya elimu pamoja na walimu kutoa huduma bora kwa wanafunzi.
Tushirikiane kwa pamoja ili katika hizi fursa ambazo serikali tunatafuta na tunaweza kufanikiwa na tunaaminiwa pia katika kuendeleza gurudumu la elimu, basi tushirikiane kwa pamoja, hasa katika skuli za msingi ambazo tuna changamoto nyingi. Naamini nyingi hata jana mmezisikia katika siku ya walimu duniani. Tuna changamoto katika majengo, tuna changamoto pia katika mahitaji ya yale vitendea kazi pia katika maskuli. Kwa hiyo hapa tunapopata kufanya tathmini inatusaidia katika sehemu moja, sasa tutapata kujua kwamba tunaendelea kiasi gani. Lakini kubwa zaidi, wakati serikali inajipanga na wizara kutafuta fursa maeneo mengine, naamini pia kwamba katika kipindi kifupi ijacho tutakuwa tuna habari njema kuangalia katika maeneo yenye changamoto nyingine, kama kusema makamu wa pili wa rais jana, basi tunaanza kuyapunguza.
Mwanzoni, balozi wa Sweden nchini Tanzania Anders Joberg amesema serikali ya Sweden itaendelea kushirikiana na serikali ya Zanzibar katika kutoa misaada mbalimbali ya kusaidia sekta hiyo.
And the government's commitment is needed to make sure that resources, both human and financial, are efficiently and systematically allocated. We take big pride in being a partner, and we give priority to national ownership in our collaboration with partners, such as the Revolutionary Government of Zanzibar. And we are a firm believer that it's only through a strong ownership and partnership based on strong political commitments that we can achieve sustainable results in our joint cooperation. And I believe that this is also one of the reasons for Sweden being elected by the Revolutionary Government of Zanzibar to act as the grant agent for the ongoing Global Partnership for Education, the so-called GPE. So we are the grant agent for Global Partnership for Education Sector Program Implementation Grant.
Amesema wataongeza juhudi katika kuinua elimu ya Zanzibar ili kupata wataalamu wazuri hapa nchini.
The aim now of our support to Zanzibar, to our education support, is to contribute to the government's effort to strengthen the educational systems, to direct resources such as teachers and teaching and learning materials where they are most needed. This has potentially very large impact on equity and the right to quality education, and is likely to be sustained long after this 5-year program has ended.
Mkataba huo utaweza kudumisha mashirikiano ya Zanzibar kuanzia mwaka 2021. Sekta ya elimu ni sekta muhimu katika kuleta maendeleo nchini. Hivyo ni wajibu wa wizara husika pamoja na walimu kusimamia vyema suala hilo ili kutoa elimu bora kwa wanafunzi. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.